Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Alikotoka yeye baada ya kwenda katika ligi kuu ya Morocco akiwa katika klabu ya FAR Rabat, kwa sababu alitoka kwa Ivory Coast katika klabu ya USC Bassam, akatoka akaenda kwenye klabu inaitwa Afad Jekanu. Baada ya hapo, hiyo ilikuwa 2017, 2018, 2019 akaenda katika klabu ya FAR Rabat. Hii FAR Rabat ndo ambayo sasa hivi tunapozungumza ndo mabingwa wa ligi kuu ya Morocco. Ligi kuu ya Morocco ndo ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Yeye akiwa FAR Rabat kwa ujumla, manake kuna kipindi alitoka, alitolewa kwa mkopo mwaka 2021 alikwenda katika FC Emirates, klabu katika Falme za Kiarabu. Alikuwepo kwa mkopo, baadaye akarejea. Alirejea mwaka 2023 alirejea katika klabu ya FAR Rabat. Ilikuwa ni Juni 30 mwaka 2023. Agasti 2 mwaka 2023 akamalizana na FAR Rabat, akaenda Uturuki katika klabu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza Uturuki, yenyewe inaitwa Tuzlaspor, ambako huko alicheza mechi 4 kuanzia Agasti 2 kufika Septemba 15, 2023, akaondoka akiwa huru, amemalizana. Sasa akiwa katika ligi kuu ya Morocco akiwa na FAR Rabat alicheza mechi 76, kafunga mabao 16, hakuwa na assist. Lakini alipokuwa FC Emirates ya kule Falme za Kiarabu alicheza mechi 24, alifunga mabao 7, assist 3. Akiwa Tuzlaspor katika ligi daraja la kwanza kule nchini Uturuki, mechi 4 hakufunga bao, hakuwa na assist. Hapa namaanisha nini? Kwamba katika ligi kuu bora namba 1 barani Afrika ya Morocco amefunga mabao 16 katika mechi 76. Maana yake huwa ana uwezo wa kufunga mabao. Mabao ambayo hufunga kwa vichwa, hufunga kwa guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, lakini pia na guu la kushoto pia huwa anafunga. Lakini pia aina ya kufunga mabao ni pamoja na acrobatics, ile kufunga kwa kupiga tikitaka. Sasa ndio sifa zile ambazo toka kuzielezea. Of course ukiweka kwa vipimo utakuta ni kwamba kuna kipimo kinaitwa GPM, goals per match. Mechi 76 mabao 16, utachukua 16 gawanya kwa 76 utajikuta unapata 0.2, roughly around 0.2. Lakini akiwa kwa ujumla katika ligi kuu ya Morocco mechi 76, kule Emirates alikocheza mechi 24 tunapata mechi 100. Ligi daraja la kwanza la Uturuki ni mechi 104. Kwa ujumla wake alifunga mabao 23. Ukichukua mabao 23 katika mechi 400 za ligi pia utapata 0.2 around. Kwa hiyo unaweza ukaona anafunga. Idadi sio kubwa sana kwa sababu mabao 16 kwa mechi 76 kwa GPM ya 0.2 unaweza kusema iko ya chini, kwa sababu kwa kawaida GPM tafsiri yake ukisema kwa tafsiri ya namba, ukisema mchezaji ni mshambuliaji bora anatakiwa awe na walau 0.5. Kwa maana kuchukua mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Yeye ana 0.2. Ni ya chini, sio? Lakini yeye mchango wake wakati mwingine sio tu mabao, ana mchango ule unatoka kueleza kwamba anatengeneza nafasi wengine wafunge kwa sababu ya migongano yake na walinzi wa timu pinzani. Hivyo ndio unaweza kueleza kwamba atakuja kuisaidia Yanga kwa mtindo huo. Lakini siku zote penye zuri hapakosi changamoto zake. Changamoto namba 1 ni pamoja na hii idadi ya mabao anayofunga, kwa sababu primary role, jukumu la msingi la mshambuliaji ni kufunga, vingine ni vya ziada. Hii ya kutengenezea nafasi wengine ni jambo zuri, lakini sio namba 1, ni kuweka mpira wavuni. Ruka ruka, watu watakuuliza umefunga mabao mangapi. Yeye mabao 16 katika mechi 76 za ligi kuu ya Morocco sio wastani mzuri sana, ingawa tunazungumzia ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ushindani ni wa juu sana. Lakini Falme za Kiarabu mabao 7 mechi 24, lakini ligi daraja la kwanza Uturuki mechi 4 hajafunga bao lolote, hajatoa assist.
Pia ni changamoto. Atatakiwa akitua Yanga aongeze ubora katika eneo hili, kwa sababu mashabiki wa Yanga kama walivyo mashabiki wa klabu nyingine kubwa duniani ni wanongwa sana. Yaani wewe ufunge na wewe ni mshambuliaji, watakuvumilia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, maneno yataanza. Yaani unatakiwa ufike na moto kufunga haswa. Kwa hiyo akitua Yanga changamoto yake ni kuhakikisha anaongeza ubora wake, uwezo wake katika kuweka mpira wavuni. Hilo ni jambo la msingi, sababu vinginevyo kuvumilia itakuwa shida, na hasa wana mlinganisho, wana viungo washambuliaji wanafunga sana mpaka sasa. Yeye akija naye anatakiwa afunge, lakini wana mlinganisho. Mchezaji ambaye alikuwa akicheza kwa nafasi hiyo msimu uliopita, Fiston Kalala Mayele, alimaliza ligi kuu Tanzania bara mechi 26, alifunga mabao 17. Akawa miongoni mwa wafungaji bora wawili kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita 2022-23. Yeye na Saido Ntibazonkiza. Mabao 17 katika mechi 26. Ukiweka katika mlinganyo ule wa kutafuta GPM, goals per match, utachukua 17 gawanya kwa 26, utapata 0.65 plus. Unaona hapo ni kiwango cha juu cha kutoka ile minimum threshold, kiwango cha chini cha kuitwa mshambuliaji bora ni 0.5. Yeye ana 0.65 plus, anakaribia kile kiwango cha 0.75 cha mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, world class striker. Ni Mayele kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Yanga wanamlinganisha wanayempata kama mshambuliaji kinara wanatarajia afunge walau kama Mayele au zaidi. Hii ni changamoto kwake atakapotua. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, hapa nako sikukutajia. Joseph Guede amecheza mechi 10 kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mechi 10 amefunga bao moja, ametoa assist moja, mechi 10. Kwa hiyo amechangia mabao mawili. Tukimpima ile GPM, ni maana katika mechi 10 amefunga bao moja. Moja gawanya kwa 10 utapata 0.1. Ni kiwango cha chini mno kulinganisha na ile kipimo chetu cha 0.5 kwa idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Mayele msimu uliopita, namtaja Mayele sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu mashabiki unajua wanapenda kulinganisha. Watakuja kumlinganisha. Mayele kombe la shirikisho msimu uliopita akiwa na Yanga yake kabla ya kutwaliwa na Pyramids ya Misri, mechi 12 kuanzia hatua ya makundi, yani 6 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, 2 robo finali, 2 nusu finali, 2 za finali alizocheza dhidi ya USM Alger, halafu wakakosa ubingwa kwa kanuni za bao la ugenini kwa sababu matokeo ya jumla yalikuwa 2-2. Kwa Mkapa alifungwa 2-1, Algeria kule wao wakashinda 1-0. Mayele mechi 12 hizi zote alicheza. Katika mechi 12 akafunga mabao 7, akatoa assist 3, akachangia mabao 10 kati ya mabao 17 aliyofunga Yanga. Lakini tukiangalia GPM mechi 12 kafunga mabao 7, 7 ya 12 utapata 0.58 plus, around 0.6. Ni juu ya kipimo kile cha 0.5 cha mshambuliaji bora. Yeye mechi 10 bao 1, 0.1, Mayele 0.58. Watamlinganisha. Kwa hiyo lazima akitua, changamoto yake mojawapo ni kuhakikisha anafunga mabao zaidi. Na uzuri wake ni kwamba bila shaka Mwalimu Miguel Gamondi na benchi la ufundi wameangalia uwezo wake wa kupachika mabao akiwa ligi kuu ya Morocco na alikotoka, wakiamini wanao wapishi wazuri ndani ya Yanga. Unapozungumzia Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, akiwepo Mzize, nyuma kuna Khalid Aucho Doctor, lakini kuna Mudathir Yahya Abbas, wanaona kana kwamba, lakini pia kuna Augustine Okrah winga, wanaona kana kwamba watengeneza nafasi wako wengi. Kwa hiyo yeye akitumia ule uwezo wake ule wa kupachika mabao alioonyesha Morocco na kwingineko, atapata nafasi za kufunga zaidi. Lakini unakumbuka kwamba hata Mayele wakati anatua hakuwa na rekodi hizi ambazo zilikuwa nzito sana wakati akitoka Yanga. Kwa hiyo ni Yanga ndio alomwezesha kumpa jukwaa Mayele la kuwa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuwa mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Wanaamini na yeye pengine bila shaka kwa huduma atakayoipata kutoka kwa wachezaji niliowataja, naye atafunga mabao mengi zaidi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo Ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.